Members, Rigathi has no way.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule Kiambu County, Kikuyu, ambako aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition wanatarajiwa kufika huko katika ziara zao za kisiasa na kukutana na watu wa Kikuyu. Lakini watazamaji wangu, kuamkia asubuhi ya leo mwendo wa saa 12, barabara pale Southern Bypass ilikuwa imefungwa. Kuna goons ambao walikuwa wamewasha moto pale barabarani wakachoma matairi kulemaza shughuli za usafiri. Hii yote inafanywa watazamaji wangu kwa ajili ya kuendelea kumzuia Rigathi Gachagua asifike kule Kikuyu County, huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa kati yake na mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi na njama ambayo imepangwa ili kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Na ni mapema.
Encourage young leaders in this country and telling young leaders not to be intimidated. I want to encourage you also, young leaders, like the member for Chepalungu. Do not be intimidated by anybody. Nobody will decide who will be elected or who will be re-elected. It is the people. And the people of Kenya are conscious of what they want. They want leaders who will transform their lives. Leaders who have impactful development programs and projects in their localities to be able to create job opportunities for their children, Honorable Speaker. Not people who just sell hatred and ethnic bigotry because you think by being an ethnic bigot, you will mobilize a whole community. You know, he's even taking communities for fools. And least of all, Honorable Speaker, where I come from, our community are not fools. That is why you see the community where I come from, Honorable Speaker, will listen to you quietly without reacting. When it comes to voting, they will vote in the right leaders. Those who carry their interests at heart, those who carry their aspirations, not those who speak to the gallery, imagining that they're exciting. And history is replete with political rejects who have spoken with a lot of bravado in our community, calling themselves heroes and heroines, and they end up in the political garbage bins. Even these ones, Honorable Speaker, watch this space. In conclusion, Honorable Speaker, I was being told I am a young leader. Let me tell those who are referring to me as a young leader. How can a single-term MP refer to me as a young, ati kijana? You know, you refer to people who are the age of your children as kijana. If you were elected the other day, you found me in this house doing my second term. I am doing my third term, heading to my fourth term. Then you are referring me to as these young people. I might look young, but my brain, my intellect is way beyond yours, my friend. Way beyond yours. That is when you were stealing relief food. I was a student at the Alliance High School when you were stealing relief food. When you are presiding over the murdering of people from your own community in 1992, I was still a student. When you were stealing from your brother, I had just graduated from the university. Therefore, these thieves Should know people and know people well. Honorable Speaker, allow me to move this bill because this bill is transformational to this country. And I was urging you to pass this bill as quickly as we can to help us realize that long-held dream since the time of President Mwai Kibaki, a visionary leader, a leader who hailed from Nyeri County. But never at one time did I ever hear President Mwai Kibaki converse in public in the Kikuyu language or Kikuyu dialect. Because he realized he was a national leader. He carried the aspirations not just of the people of Nyeri and the Mount Kenya region, but carried the aspirations of the entire nation. That is why today we remember President Mwai Kibaki with a lot of admiration. He never showed in
Na mtazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Hatimaye Rigathi Gachagua pamoja na timu yake ya The United Opposition wameamua kuelekea kule Kikuyu, Kiambu County. Huku ni kwa Kimani Ichung'wah, ni eneo ambalo Rigathi Gachagua hajakuwa na mazoea kuenda kule, na sasa tayari tumeanza kuona njama ambazo zinapangwa na goons ili wakamvamie Rigathi Gachagua, ili wakavuruge mkutano wake na kuhakikisha kwamba hatofanya mkutano ambao ni wa amani pale Kikuyu. Hapo jana, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii alipeana ripoti kwa polisi, Inspector Jenerali wa polisi wakuwe tayari wampatie ulinzi wa kutosha kwa sababu atakuwa anafanya mkutano kule Kikuyu. Na hapo hapo jana pia Kimani Ichung'wah naye akaandika barua kwa Inspector Jenerali wa polisi kuhusiana na mkutano wa Rigathi Gachagua na njama ambayo kwa njia moja ama nyingine huenda imepangwa na goons kutoka kwenye upande wa Rigathi Gachagua ili wakalete ghasia na fujo kule Kikuyu, alafu lawama sasa iwekwe kwenye upande wa Kimani Ichung'wah. Dakika chache zilizopita, watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Kimani Ichung'wah akisema ya kwamba hawa wa Kenya ama goons ambao waliamkia kufunga Southern Bypass, hawa ni goons kutoka kwenye upande wa Rigathi Gachagua, walipangwa na Rigathi Gachagua ili waanze kuzua fujo, ghasia, na hiyo yote sasa ianze kuwekwa lawama kwenye upande wa serikali. Cha kustajabisha watazamaji wangu, hawa goons mahali ambapo walikuwa wameweka hii roadblock, mahali ambapo walikuwa wamechoma matairi pale Southern Bypass ni karibu kabisa na police station. Mbona maofisa wa polisi hawakuharakisha kuwaondoa wale goons na kuhakikisha kwamba shughuli za usafiri ziko salama? Kwa sababu kuna msongamano wa magari ambao ulikuwa umeshuhudiwa asubuhi ya leo, shughuli za usafiri zililamazwa kabisa, ile barabara ilikuwa haipitiki. Leo watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua kweli Rigathi Gachagua mkutano wake kule Kikuyu utakuwa wa amani ama ni mkutano ambao utakuwa wa ghasia na fujo. Kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, sio kule Kikuyu peke yake na sio kule Kiambu. Tumekuwa tukiona vile ambavyo Rigathi Gachagua akienda kwenye baadhi ya maeneo anavamiwa, anatumiwa maofisa wa polisi, anatupiwa tear gas. Tuliona kule Embu vile ambavyo alienda goons wakamvamia wakafunga barabara. Sasa hapa Kiambu kama watazamaji wangu, hatujui hali itakuwa namna gani kama Rigathi Gachagua atapatiwa usalama wa kutosha afanye mkutano wake wa amani vizuri bila kuvurugwa, na hizi tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa kati yake na Kimani Ichung'wah ziweze kusuluhishwa mara moja, kwa sababu hawa ni mandugu kutoka Mlima Kenya, lakini kwa sababu ya tofauti za kisiasa unaona mpaka tofauti zao zimeingia mpaka pale ground. Unaona wanaanza kulaumiana, huyu ndio amepanga goons, Kimani Ichung'wah ndio ametumana nifungiwe, huyu ndio. So unaona watazamaji wangu, sasa hivi kule Kiambu County na Mlima Kenya bado hawajaweza kuzungumza kitu kimoja. Hii yote inafanywa watazamaji wangu kwa sababu ya kung'ang'ania uongozi wa mwaka wa 2027. Kuna wale ambao wanamsupport William Samoei Ruto na kuna wale ambao wanataka kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani, lakini sasa hivi wananchi wamefanya maamuzi. Hata lipi lifanyike, watazamaji wangu, sijui ni nini ambacho William Samoei Ruto atakifanya ili kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Kama hawamtaki, hawawezi akawalazimisha. Kama hawataki kumchagua William Samoei Ruto, hauwezi ukawalazimisha viongozi ambao hawataki. Kwanza huyu Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, ni kiongozi ambaye anajua sasa hivi kupata muhula mwingine ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu sana, not unless atumie mbinu zingine kupata hiyo nafasi, lakini kama ni kuchaguliwa na wananchi, sidhani kama itakuwa ni rahisi, kwa sababu hata wakati amechapisha baadhi ya habari kwenye ukurasa wake wa Facebook, mbona anafunga comment section? Hataki kuambiwa ukweli vile hali ilivyo, kwa sababu anasema ya kwamba Rigathi Gachagua ndio amepanga goons wakafunge barabara. Siafungue comment section, Wakenya wamwambie ukweli vile hali ilivyo, kwa sababu tunajua ni serikali.